Ukitaka kuongea mafundisho mazuri hasa ya ndoa, kwa sababu yanahusu maisha ya watu, ongelea maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi binafsi naongelea maisha yangu kwamba yawe fundisho kwa mtu mwingine ambaye anaona inafaa. Nilioa mwaka 2000, baadaye miaka 10 iliyopita, 10, 12 iliyopita, ndoa yangu iliingia kwenye shimo. Hatukuwa na ndoa, hatukuwa na mapenzi tena, na kila mtu aliendelea kivyake, maugomvi na nini. Baadaye sasa hivi miaka kama 3 iliyopita nimeanza kujijenga upya taratibu, kwamba Roho Mtakatifu ananirudisha kwenye kujua dunia, kumjua Mungu na kujua kwamba ndoa na yenyewe ni sehemu muhimu sana ya imani yetu, kiasi kwamba unapogombana, unapobeba machungu ya ndoa, unamkufuru Mungu, unatenda dhambi kubwa sana na unabeba mizigo ambayo utaweza kuingia nayo mbinguni. Kwa hiyo lazima uende motoni anyway. Sasa hii imejenga na kunirudisha kuitengeneza ndoa yangu mpya. Msingi wa ndoa uko kwenye kitabu cha Waefeso 5:18. Kitabu cha Waefeso 5:18 mpaka unashuka hapo chini mpaka 20 na ngapi, 29, 30 hapo. Nitasoma kwa haraka haraka. Pia msilewe divai kwa sababu ni upotovu, bali mjazwe Roho. Kwa hiyo huo ni msingi wa kwanza hapo wa Efeso 5:18, mjazwe Roho Mtakatifu. Na mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Na vile vile iko kwenye Warumi 8:9 kwamba mnaongozwa na Roho ikiwa kweli Roho wa Mungu yuko ndani yenu. Mtu yote asiyekuwa na Roho wa Kristo hana Roho, hana Kristo. Kwa hiyo tusijidanganye kwamba tunaenda makanisani, mimi Mkatoliki, mimi Mkristo na Roho Mtakatifu yuko ndani mwangu. Unabidi uwe na uhakika kwamba, yani, unabidi uwe na uhakika na ishara na kujua kabisa kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Sio kitu ambacho unakiashumu. Hilo ni somo lingine, lakini pale ambapo kama anavyosema kwamba tusilewe mvinyo bali tulewe Roho Mtakatifu, basi una Roho Mtakatifu, unaombea ujazo, unaombea kutembea na Mungu ili akulinde na kuongoza kwenye mambo matakatifu ikiwemo mambo ya ndoa. Sasa naendelea kusoma kwamba zungumzeni ninyi kwa nyinyi kwa zaburi na nyimbo tenzi za rohoni, mkimwambia Mungu mioyoni mwenu kwa sauti tamu. Kwa hiyo wa couples inabidi muwe mna swing na mtukuza Mungu masaa yote. Pia wakati wote, kwa kuwa kila kitu mshukuruni Mungu Baba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja wenu ajinyenyekeze na mwenzake kwa sababu upendo mlionao kwa Kristo. Kwa hiyo mjinyenyekeze kwa upendo mliokuwa nao. Usimwangalie mke, usimwangalie mume kama kikwazo. Angalie Kristo. Kila mmoja wenu ajinyenyekeze. Okay. Wake watiini waume zenu kama mnavyomtii Bwana. Mimi sipendi dhambi lakini unagombana na mume wako. Mume na sipendi dhambi lakini unagombana na mke wako, umpendi, unajidanganya. Kwa maana mume ni kichwa cha mke kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa ambalo ni mwili wake, naye mwenyewe ni mwokozi wa kanisa. Kwa hiyo unakuta kwamba Kristo ni kichwa cha kanisa na ni mwokozi wa kanisa. Mume ni kichwa cha mke au ni kichwa cha familia na ni mwokozi wa familia. Sasa mke mwokozi unakuja wapi? Mwokozi hapo ndo kwenye mke malaya, mke mdhambi, mke ana makelele, unamuokoaje? Ndo kazi yako, sio kwamba nimwambia mimi asikii, mimi kazi yangu kumwambia, mimi namwambia asikii, namfundisha neno asikilize. Muokoe mkeo, kwa sababu Yesu ana kazi ya kuliokoa kanisa. Kuna siri hapo eh? Okay. Mume ni okay. Basi kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo na wake pia mnapaswa kuwatii waume zao kwa kila jambo. That's necessary. Ninyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa nafsi yake kwa ajili yake. Okay? Kwa hiyo nao ujitoe nafsi yako kwa ndoa. Ukipigwa mishale, ukipigwa ukimwi ndani ya ndoa, vumilia. Ukipigwa mtoto wa nje, vumilia. Sio rahisi. Angalia Yesu anavyoshughulika na kanisa, akatengeneza wachungaji huku, kaweka huku, huyu anahubiri huku, anadanganya, shetani kaingia huku, kapanda ngano, shetani kapanda magugu. Ndio ilivyo ndoa. Sio kitu ambacho labda useme kwamba mume mimi ni kichwa, kwamba anatakiwa anisikilize. Calm down, calm down, tuliza. Sio kwamba anatakiwa kusikilize. Msikilize, wewe msikilize Kristo na muangalie mkeo kama unavyomwangalia Kristo. Kwa hiyo kama kuna haja ya upole, kuna haja ya kusamehe, kuna haja ya kila kitu kiende hapo. Amen. Okay, sasa ninyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yake, ili Yesu amejitoa nafsi yake kwa ajili ya kanisa ili alitakase, na do something to mtakase mkeo. Okay? Alifanya hivyo kwa kuliosha na maji kwa neno lake na kwa neno lake. Preach to your wife. Ongeeni kwa utakatifu, imbeni nyimbo, mshirikisheni Mungu. Kwa hiyo yale makasoro makandokando yote yatakwisha kama mnamweka Mungu kwenye familia. Hata kama kuna ubaya, hata kama kuna ushetani, hata kama kuna uchawi, hata kama kuna uzinzi, hata kama kuna kitu chochote kiko ndani ya wewe, litakase kanisa, safisha kanisa, lioshe kwa neno la Kristo. Osha ndoa yako kama vile Yesu alivyoiosha kanisa. Hilo ni kanisa lako. Okay?
Alifanya hivyo kwa kuliosha kwa maji na kwa neno lake, ili ajipatie kanisa linalong'aa, ili ujipatie mke bora lisilo na doa wala kunjamana wala kitu kingine chochote kama hicho, liwe takatifu na bila kasoro. Story imeanza na ndoa, tunahusishwa na kanisa na Yesu na kanisa. Kwa hiyo mfano wa ndoa yako ni mfano wa Yesu na kanisa. Yesu alitakatifusha kanisa, Yesu analivumilia kanisa, Yesu analijenga kanisa, Yesu analitakasa kanisa lisiwe na doa. Ndio kazi uliokuwa nayo mume kwa mkeo, na ndio kazi uliokuwa nayo mke vile vile kwa mumeo. Mtakase mumeo, muombee, sali, fundishaneni, mvumilie. Kitu kikubwa sana nitakisema, kuna silaha moja kubwa sana ambayo ndio itaokoa ndoa yoyote, hata kama ilikufa miaka 10 iliyopita. Ya kwangu ilikufa miaka 10 iliyopita, saizi imekuwa perfect. Hata kama ilikufa miaka 50 iliyopita, hiyo ndoa unaweza ukaifufua. Kuna dawa moja tu, ziko mbili, na hapa tunaona kwamba kumbe ni jukumu letu, kama ambavyo yeye mwandishi ameandika kwamba ndoa kanisa, ndoa Yesu na kanisa. Ndoa ni wewe, mke na mume ni sawasawa na Yesu na kanisa, yani that's the way you deal with it, jinsi ambavyo unashughulika nayo. Lakini nini tunafanya? Tunakosea. Mke huyo, mke yuko wrong bwana, mke wangu mimi namwambia anisikize, kataka kuondoka, shauri zake. Tunarudi kwa Adamu, huyo mke ulionipa huyo, mimi wenyewe umenipa mke bwana, huyo mzee ulikula tunda, ah, no, huyo mke ulionipa bwana, mimi nami unatenda dhambi, dhambi inakuhusu wewe, hasira zinakuhusu wewe, talaka inakuhusu wewe, ndoa mbaya inakuhusu wewe, lakini wewe ndo wa kwanza kulaumu mke. Haya, mke nawe vile vile, mume wako kawa mjinga, mlevi na mzinzi, wewe ndo wa kwanza kumlaumu mume na unaenda mnamsema mbele za watu. Kuna mtu mmoja alionywa siku moja na Roho Mtakatifu. Oh, kwa nini unamtangaza mkeo? Wewe madhambi yako nakutangaza. Akaomba toba. Mke wangu kachiti, vikao mtangaza mke. Wewe madhambi yako nimekutangaza. Mungu alimuuliza mtu, madhambi yako nimekutangaza. Kwa maana Roho Mtakatifu alimuuliza. Kwa hiyo ndo sisi tunavyoishi na ndo sisi tunavyopigana vita na ndo sisi tulivyokuwa wajinga kwenye ndoa zetu. Tunataka tugombane, tunataka tupigane, lakini msingi mkubwa wa kwanza ni nafsi yako na uhusiano wako na Kristo, na huo msingi unajengwa na Roho Mtakatifu ikiwa kweli anakaa ndani yako. Yeye ndo atakaye kuondolea hasira, atakaye kuondolea chuki, atakaye kuondolea maumivu, atakaye kufanya uwe na msamaha, atakaye kutia nguvu na hekima ya kuelewa kwamba hii ndoa uishi namna gani. Kwa hiyo cha kwanza cha msingi ni kuwa na Roho Mtakatifu. Warumi 8:9, ikiwa kweli Roho anakaa ndani yako. Asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo sio wa Kristo. Kwa hiyo uhusiano wako na Roho Mtakatifu ndo uhusiano wako ndo unakufanya Yesu akujue. Sio kwa vile unaenda kanisani unaimba kwaya au unasali sana au wewe ni mchungaji au ni padre. Kuwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Kama huna Roho Mtakatifu, Yesu akujui. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu atakufanyia nini? Na ndio maana katika hili neno limeanza kusema kwamba leweni Roho Mtakatifu ndani yenu, nyie ongeeni kujazwa Roho Mtakatifu. Muombeni Roho Mtakatifu ajaze kwenye ndoa, ajae kwenye ndoa yenu. Kama ni mwanaume, jazwa Roho Mtakatifu. Mimi ninaye, mke wangu anaye. We know that we talk, tunaongea hata kama viwango ni tofauti, lakini simnyanyapai. Na nikwambie, nina muda kama mwaka au zaidi sijawahi kumfokea mke wangu wala kumkasirikia wala kumnunia kwa chochote wala kumwambia we mjinga. No, sio kazi yangu. Kazi yangu ni kupiga magoti. Kwa hiyo upendo wa ndoa wangu umejaa, umejaa bilauri, umejaa ndoa yangu yani, na sitegemee siku yoyote nije nimseme mke wangu kwa chochote. Akikosea nitapiga magoti na nitaongea naye kwa hekima, na sio kwamba makosa hamna, sio kwamba hakuna past, na sio kwamba hakuna zamani, sijui aliwahi kufanya nini. Wewe hujawahi kukuta tu mke wako hajachiti. Mimi sikuchiti, kufanya chochote, vyote vimetokea, na sio hata mimi mwenyewe nimefanya with a proof, sio rumors, but you need kusimama kama Kristo. The way tunavyomwomba msamaha Mungu ndivyo tukubali kwamba ili Mungu atusamehe, na mimi inabidi msamehe mke wangu au na mimi nimsamehe mume wangu.